Kutoka Nzega tuelekee mkoani Njombe ambapo mkuu wa mkoa huo Christopher Ole Sendeka ameitaka halmashauri ya wilaya ya Makete kutenga fedha za kununulia mashine ya kufulia nguo kwa ajili ya vituo vinne vya afya wilayani humo ili kuepusha watumishi wa afya wanaofua nguo hizo kwa mikono kupata maambukizi ya magonjwa. Ole Sendeka ametoa agizo hilo katika ziara yake wilayani Makete baada ya kupokea taarifa ya watumishi wa kituo cha afya cha kata ya Matamba ambapo watumishi hao wamesema kufua nguo hizo kwa kutumia mikono kunahatarisha afya zao. Taarifa zaidi na Tatu Abdallah.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka akiwa katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo wilaya Makete, ambapo anafika katika kituo cha afya cha Matamba kinachohudumia zaidi ya wakazi 22,000 wa kata nne za wilaya hiyo. Pamoja na uwepo wa wodi ya upasuaji iliyofanikiwa kuokoa maisha ya kina mama waliojifungua 60 na watoto wachanga 60, mganga mkuu wa kituo cha afya cha Matamba Dr. Brighton Ndandala amesema kituo hakina mashine ya kufulia nguo, hali inayohatarisha afya zao.
Lakini pia hatuna mtaalamu wa ultrasound machine licha ya kuwepo hiyo mashine. Hatuna dereva maalum wa kituo. Kuwa na mtoa dawa za usingizi mmoja wakati fulani kunapelekea huduma hii kutokuwepo, hasa pale anapopata dharura aidha kuugua au likizo au kwa namna yoyote.
Taarifa hiyo inamlazimu mkuu wa mkoa wa Njombe Ole Sendeka kutaka ufafanuzi zaidi.
Kuwa na shida hii moja ya kufua kwa mkono na ukichukulia huku hali ni ngumu sana ya maambukizi ya ukimwi. Karibia 60% ya wagonjwa wetu tunaolaza ni HIV positive.
Na ndipo Ole Sendeka akatoa agizo kwa halmashauri kushughulikia tatizo hilo.
Hili wekeni utaratibu wa haraka. Kwa sababu hamwezi kuwa na eneo ambalo hamwezi kuwa na vituo vya afya na mnaku mnajua watu wengi ni waathirika wa ukimwi, alafu watu bado mnaendelea waende watumishi wakafue kwa mikono. Lazima pia uangalie salama ya wafanyakazi. Ndio. Kwa kweli naomba niseme hili, halmashauri ihakikishe haraka mashine hizo zinapatikana kwa ajili ya vituo vinne.
Aidha, Ole Sendeka amewataka watumishi wa umma mkoa wa Njombe kutimiza majukumu yao kwa kutoa huduma sahihi na kwa wakati kama inavyotakiwa na Rais John Magufuli ili kuwaondolea wananchi changamoto zinazowakabili. Baadaye mkuu wa mkoa Ole Sendeka amekagua majengo ya nyumba ya walimu 6 pamoja na madarasa katika shule sekondari ya Usililo wilayani Makete, ambapo likaibuka ombi la utatuzi wa kero ya maji.
Naacha wengine hatua 20, wengine ngapi, shamba linaisha lote, unaacha mradi wa maji ambao hautumiki.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.